Yes, ni yedede yedede. This is Arusha City, au sio bana? Mji wa watu na watu ni sisi. Leo niko na msanii ama producer, mwandalizi wa mziki, au sio bana? Producer SperoBeats. Leo niko naye live kabisa hapo hivi kwenye Arusha TV, au sio? Kwenye kideo chako hapo unamcheki. Tutapiga naye story mbili tatu, au sio? Kuhusiana na mziki wake ama ni kwa jinsi gani ambavyo amefanya safari yake ya uproducer, jinsi gani ambavyo ametengeneza beat, au sio bana? Salia nami bana, cha kufanya right now ni kusubscribe na kutia comment kwa hapo chini, au sio? E bana, mambo vipi?
Azee safi sana mkuu.
Mbona kama umepoa fulani hivi afu Arusha yani mambo ni huyu huyu.
Niko fresh, niko fresh mkuu.
Ambishe zinaendaje, lakini vipi kazi inaendaje?
Namshukuru Mungu, kazi zinaenda poa, mambo yanaenda, watu wanapokea kazi, issue zote zinakuwa fresh. So tunamshukuru Mungu sana.
Niliposikia producer SperoBeats, nili kidogo yani nilistuka fulani hivi nikasema Spiro vipi? Yule jamaa Niger nini? Kwa sababu nimesikia kazi zako ni kwere kwere kweche, na pia umepiga kazi na wasanii wazito sana kwa upande wa Geneva of Africa A City. Ni wasanii gani ambao umepiga nao ngoma kabisa ukaona kabisa majomba wamefikia level fulani?
Nimefanya kazi na watu wengi, lakini sana sana watu ambao wameniintroduce mimi kama producer alikuwa Machaliwa Yesu hapa town, lakini pia mbali na hapo nikaja nikafanya na watu wengi. Nimeshafanya kazi na Blues pia, nimeshafanya kazi na The Eagles Band. Kwa hiyo ni watu wengi wengi tofauti tofauti nimeshafanya nao kazi ya. Kuna kipindi tulikuwa tuna manager ambaye alituunganisha nao, lakini ni watu ambao tunakutana nao katika mikutano labda ya kisanii, mambo fulani fulani, unajua unaenda studio. Mimi ni producer lakini pia ni artist hapo hapo. So kipindi naenda kuonana labda na producer wenzangu akina Casbit kule Grandmaster, Noisemaker, nakuwa napiga story nao na nini, unakuta kwenye mazingira ya pale. So katika mazingira ya pale mtu atakuomba tu, wewe fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Unajua ma producer tuna tabia ile ya kushare. Lakini pia kitu kingine ni kazi ambayo tumeshaifanyaga pamoja na wao direct. So ilikuwa inaitwa Chupa kipindi hicho. So ni muda umepita kama miaka 3 hivi. Na kutokea hapo sasa mambo yakawa mengi, nikaanza kuwa mratibu wa mabonanza makubwa wa Arusha, si unajua mratibu labda wa show mbalimbali. Kwa hiyo issue ndo zikaja kuwa hivyo. Ukiangalia hata hiyo ndani ya hiyo miaka 3, kuna kuwa hakuna uendelevu wa kuachilia ngoma kutokana na haya majukumu makubwa ambayo watu wameniona naweza kuyafanya. Yeah. Kabisa kabisa.
Na vipi kuhusiana uhusiano wako na wasanii wengine wa Arusha, vipi uko vipi?
Namshukuru Mungu pia uhusiano wangu mimi na wasanii wote hapa Arusha naona tuko fresh, tuko poa, sijawahi kukutana na msanii mwenzangu tukaekeana bifu au vipi. Labda hiyo issue fulani tu za kikazi ambazo tunaweza tukazi arrange kwamba oh, tunafanya hivi tunafanya hivi tufike labda lengo fulani, lakini sidhani kama mimi na beef na mtu. Kama mtu ana beef na mimi sasa hapo ndio itakuwa na yeye sasa ni tatizo lake, lakini mimi niko fresh, niko peace na watu wote. Naongea na kila mtu, nafanya kazi na kila mtu, umeona kitu kama hicho ya.
Okay, tukiongelea game la Arusha la maproducer ama waandalizi wa muziki, au sio? Tukiongelea game lao la Arusha, au sio? Nikikuongelea wewe Spiro kama Spiro kwenye top 10 ama top 5 haukosekani kwa upande wa Arusha. Ni producer gani wa Arusha ambaye anakuinspire sana? Lakini producer ambaye labda mko level moja ama pengine labda let's say ni producer gani ambaye anakuinspire kwa beat zake anavyotengeneza kwa namna?
Maproducer Arusha sasa hivi wanafanya vizuri wengi kabisa, lakini yani wengi ni wanafanya vizuri, ila kwa sababu siwafahamu wengi, wengi ambao tuna collaborate nao ni watu ambao ni Boblim, Mansa, Kas pia anafanya fresh, Selector anatisha sana. So wao wote hao ni watu ambao wanafanya poa kwa sasa hivi, na producer tu wengine wengine ambao nasikia kazi. Unajua kuna hujawahi meet producer na hujui ni producer gani, lakini ukisikia kazi labda ya mtu imetoka unaona kweli ametisha sana. Yeah.
Okay, labda pengine hapo kwa ma producers hapo. Umemwongelea Bob Lim, Lake Touches, hitmaker wa Chuga hiyo. Nadhani kuna mkono wake pale.
Unampa asilimia ngapi hivi pale kwenye mixing?
Amefanya poa kwa sababu asingefanya poa pia ngoma isingeenda popote. Amefanya poa sana. So shout out kwake, ni mtu ambaye ni rafiki yangu, tunashirikiana mambo mengi sana. Ya, tunakuwa tukibadilishana mawazo na mengi mengi kuhusu career ya muziki, lakini pia nje ya career ya muziki ni rafiki yangu mwana.
Okay, na upo Arusha kwa kipindi cha kwa muda mrefu sana. Kuna madirectors wengi sana. Ni director gani ambao umefanya naye kazi bila kukwazana naye?
Director ambao nimefanya nayo kazi, hakuna ambaye kwanza niliokozana naye, lakini pia nimefanya kazi na Elijah, nimefanya kazi na Lorenzo, Lorenzo Sloga, nimefanya kazi na John J, ya kitu kama hicho ya. Hao ni watu nimefanya nao kazi, lakini pia nikafanya kazi na yaani wengi wengi, nafikiri ni hao ambao ndo tumefanya kazi zikaenda mbele. Lakini pia ina Ushaudo, sidhani kama mnamfahamu.
Anajulikana producer.
Yeah, producer pia. Pia Ina Ushaudo ni producer mzuri sana na namkubali na amefanya kazi zangu nyingi sana. So ni producer ambaye pia namkubali sana katika ile list la maproducer, watu inatakiwa muangalie pia Ina Ushaudo.
Umefanya naye kwa upande wa kuproduce nyimbo ama kwa upande wa kudirect video?
Nimefanya naye kote. Ni mtu ambaye yani ni anaweza kinoma noma.
Tumsikie sasa hivi amepotelea wapi huyo jamaa?
Yupo yule anafanya kazi za kwa unajua hizi issue za nani ya, unakuta harakati, kuna harakati lakini kuna maisha. Yuko anafanya sana karatu huko na ya Wamasai wa nini unajua, na ndo sehemu ambazo tunakimbilia, sehemu zenye hela, sio sehemu pia unaweza ukafanya na wana hapa town ukapata kujulikana sana, watu wakajua kweli unapiga sana, lakini kuna issue za hela pia natakiwa uzizingatie ya.